Kama huna contractor basi utawaface Odessa, utatuface sisi Odessa Electrical Technology na kuendelea na process nyingine ili uweze kuwekewa umeme wako. Sasa maelezo yanayofuata sasa hivi ni hatua ya contractor. Baada ya kusubmit, hatua hii inayofuata ni hatua ya contractor. Ni hatua ya contractor ambapo utakuja hapa juu. Hapa ile sehemu niliyoambia sehemu ya contractor, wewe kama ni mteja usiguse au usiende kabisa huko, haikuhusu. Sasa hapa ndo kwa contractor. Contractor yeye anahusiana na sehemu kote kote, anaweza akakufanyia maombi yako wewe mwenyewe, akakusaidia kufanya maombi na akaja upande wa contractor. Kwa hiyo contractor anaweza kufanya hivyo vitu vyote. Yes, ila wewe kama ni mteja huwezi kufanya vitu vyote. Lako wewe ni Power Application Service. Ukishamalizana nao hiyo hatua, basi unamtafuta contractor. Kama una contractor ndio hivyo, unatutafuta sisi Odessa Electrical Technology. Kwa hiyo sisi kama Odessa Electrical Technology tukija, tunakuja hapa upande wa contractor, tutafungua hapo, itafunguka. Umeona hapa imekwambia contractor. Hizi ni taarifa za contractor, namba ya leseni, ka namba ya leseni hapo, password pamoja na application number. Application number, utaweka application number yako. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka application number yako, utakuja namba yako ya simu. Sasa hii namba ya simu ni ya mteja. Sasa utamwekea namba yake ya simu. Yes. Kwa hiyo namba ya simu kama hivyo, unakuja hapa chini sehemu iliyoandikwa continue to application. Kwa uta continue, utaendelea na application. Kwa itafunguka kama hivi. Umeona? Itafunguka kama hivi. Hii ni upande wa contractor. Kuna taarifa za contractor ambazo anatakiwa yeye kufanyaje, kuzijaza. Yes. Ambapo location yako pia ya site husika, yale uliyojaza kwenye application kule awali. Sasa kwa upande wa contractor akija kwake yeye anakutana na hii kitu ya zile details zako ulizozijaza mteja, contractor yeye akija na anakutana nazo. Sasa yeye anachoendelea ni kwenye masuala ya installation details, ambapo hapa installation details hapa kuna visual inspection. Hapa utaendelea na process nyingine utaweka, na huku box inayofuata pia earthing method utaweka umetumia earthing method gani. Hapa ni earthing resistance ohms utaweka hapa, earth fault looping impedance utaweka ni ngapi. Hapa ni contractor sasa, yeye mwenyewe lazima anafahamu hivyo vitu. Hapa utakuja sehemu inayofuata ni installation resistance. Umeona, utajaza installation resistance, utajaza. Utakuja ambayo kuna R nukta E, utajaza box inayofuata pia installation resistance yako ni ngapi, namba ngapi umepata. Yes, huko na unaendelea. Yes, kama hivyo. Shamaliza. Kama ni single phase utaishia box la tatu, yani box 1 2 3 utaishia hapa. Kama ni three phase basi unaendelea hizi boxi zote. Hiyo installation resistance yako umepataje baada ya kufanya vipimo. Yes. Takuja hatua nyingine ni earth leakage current protection devices installation. Sasa hapa kuna type, umeona ni nani gani umetumia nini hizi types ya MCB umetumia ipi, utajaza. Yes, utajaza. Circuit breaker ni circuit breaker gani umetumia, utajaza hapa upande wa circuit breaker. Hapa kuna voltage utajaza. Hapa kuna looping current utajaza. Hapa kuna rating ampere, ampere yako ya circuit breaker utajaza. Yes. Kwa hivi ni vipimo ambavyo umempimia, yani vipimo ambavyo wewe fundi unajua, contractor wewe unajua. Yes.
Sitaeleza sana kwa undani hivyo vitu. Kija hapa chini wiring details pia, full name utajaza jina lako hapo, utajaza jina lako hapo pap. Select wiring, utakuja box inayofuata hapo, select wiring. Kwa kuwa wiring ipo, wiring imekamilika, imeandikwa is wiring completed. Kwa kuwa wiring imekamilika utasema ndio. Kama wiring bado haijakamilika utasema hapana. Okay, tuassume wiring ya mteja wetu imekamilika. Utaenda to submit. Baada ya kujaza hizo taarifa, basi hatua inayofuata hapo utaenda to submit and procedure. Utasubmit and procedure. Utakuja huku utakutana na hatua nyingine. Kuna attachment. Za hapa ni kuattach, kuna vitu vya kuattach. Kuna wiring diagram, alafu kuna certificate of electrical installation completion. Yes, kuna hivi vitu unatakiwa uvijaze. Utajaza hapo hiyo ramani yako ya huyo mteja. Yes. Alafu pia certificate of electrical installation pia utajaza, utaupload hapo. Yes. Baada ya hapo kuna hii electrical appearance. Sasa hapo ni vifaa ambavyo vipo. Utaenda hapa katika hiyo nyumba, kama kuna TV ziko ngapi labda, au taa ziko idadi ya taa, TV, kama kuna friji, kuna redio, utajaza. Utakuja hapa add. Ukija hapa add utajaza kama TV, mfano TV, haya ziko ngapi, labda moja. Unit load ina watt ngapi hiyo TV? Labda ina wati 40 labda. Alafu una save. Una save. Ukija kusave hapa inakuja kukaa hapa, ili vile vifaa vyako vyote vinakuja kukaa katika jedwali hili. Unaona electrical appearance hapa kuna TV, ndio vile tulivyovijaza. Idadi ni moja, TV moja, unit ya nani, unit load watt ni watt 40. Hapa yenyewe sasa total load inajicalculate yenyewe automatically. Kwa hiyo unakuta ina 0.04 ambayo hiyo ni kilowatt. Yes.